Wanasema wawili kama milioni 2. Sande mwana wa Temba, mzee wa Kishimundu.
Mary Kanana.
Wewe una AKA eh?
Robot.
Ah, robot.
Wananiita robot.
Haya, niko na robot hapa mtazamaji wa ITV. Sisi mara nyingi kwenye sekta hii tunakuwaga na furaha siku zote kwa sababu wanasema ukila chakula chenye ubora basi unatengeneza afya bora pia. Lakini chakula chenye ubora kinapatikana wapi? Ndio maana unaiangalia ITV Super Brand. Moja, unajifunza aina tofauti ya vyakula, lakini pili unaweza kupata connection ya wewe pia ukabuni ama ukabadilisha mawazo kama ni mjasiriamali, mamalishe, babalishe, ukasema kwenye eneo langu la biashara ngoja nitengeneze kitu ambacho nilikiona aidha kwa MC Mary Kanana na kampuni yake ya vyakula, mapambo, mapishi, MCA, ili mradi tu mwanamama ambaye anajiongeza ama mwanadada ambaye ameamua kutokubweteka. Katika huduma zetu hizi leo Watanzania wanataka kujua nini kipya, manake kila siku unakuja na vitu vipya wewe.
Leo tuna pishi linaitwa sausage rolls. Hizi ni sausage. Sasa tutaziroll na nini? Endelea kubaki kwenye runinga yako ili uweze kujifunza kitu kizuri kabisa kwa faida ya familia yako.
Na hiki chakula hiki sausage roll mara nyingi kinaliwa wakati gani?
Ukiwa unasafiri, chakula cha usiku kama hutaki kushiba sana, watoto wanapoenda picnic au kuna shule ambazo hazina chakula cha mchana, unaweza ukamtengenezea mtoto akatumia kama chakula chake cha mchana.
Kwa hiyo maana yake ni chakula kilichokamilika.
Kimekamilika kabisa.
Hakuna ambacho kisindikizio sio nini na nini.
Hapana, hii labda soda, maji au juice.
Okay. Hii safi. Na mara nyingi sausage ya nini? Maana inawezekana kuna wengine wanaweza kushangaa sema zile sausage za mambo yetu ama
Hapana, hii ni sausage ya nyama ya kawaida kwa maana ya beef. Kwa wewe sasa utachagua unataka utumie sausage ya nini, lakini mimi leo nitatumia ya nyama ya ng'ombe.
kwa hiyo ya kuku nafaa pia.
Ya inafaa pia.
Haina shaka. Na kiwango cha sausage labda kwa mfano hii package ya baba na safiri mimi mfano. Hii ni package yangu ya kunitosha ama watu wawili ama?
Inategemea tu na mtu, kwa sababu sausage huwa zinakuwa 16 kwenye pakti. Kwa hiyo mtu akila sausage 8 hata kama alikuwa anaenda Mtwara atakuwa amefika ameshiba kabisa.
Wewe mtu wa Mtwara nini? Sitakuwa unawatania. Watu wa Mtwara wanasema mtu. Sasa sio sausage watahitaji. Wenzetu wa kule Mtwara watatuambia kwenye YouTube ya ITV Tanzania, andika kule ama Facebook mayai.
Mayai ni kwa ajili ya kukandia hii ngano yetu hapa.
Kwa tuambie sasa vitu ambavyo vinasindikiza hii.
Leo tutatumia hamira ambayo ni hii hapa, hamira ya chenga tunaita, lakini pia tuna hamira ya unga kwa maana ya baking powder. Hii hapa inajulikana.
Kwa nini hamira zote mbili zinatumika?
Hamira kila moja hapa ina kazi yake tofauti. Hii ni kwa ajili ya kuumua ngano yetu iweze kuumuka vizuri, lakini hii kwa ajili ya kuumua pia, lakini inaifanya ule mkando wetu uweze kuchambuka vizuri. Hapa tuna chumvi, hii ni ngano kwa ajili ya kusukumia, hii ni sukari, hapa tuna mafuta ya kula. Unaweza ukatumia mafuta ya maji kama haya au ukatumia Blue Band pia ni sahihi.
Na kiasi cha unga naona kama sausage ziko takribani 9 hizi, sijui 9, lakini unga kama mwingi au ndo?
Unga ni mwingi, nitaonyesha na pishi lingine ndani ya pishi hili hili ambayo tutatengeneza tu skonzi za kawaida kwa kutumia ngano hii hii ambayo tutaitumia kwenye sausage roll.
Mtazamaji wa kipindi bora cha mapishi, mzee wa mahanjumati ama mzee wa Kishimundu, ukiniita hivyo nitafurahi kweli kweli. Niko na MC Mary Kanana, msomi ambaye baada ya kuajiriwa kwa muda mrefu akakaa chini akasema hebu ngoja naye atengeneze ajira kwa wengine. Yeye pamoja na upishi wake na shughuli zake, lakini kuna kundi kubwa la vijana nyuma yake ambao amewapa ajira pia. Hebu angalia namna gani mtu unatumia akili yako. Wakati ameajiriwa alikuwa mmoja tu kwa ajili ya familia yake, lakini sasa hivi amejiajiri, sasa si mmoja tena, na watu kama 15 20 nyuma huko ambao wanamtegemea. Hii tunakupa tunasema tunakupa kodi. Mimi nabaki pembeni. Namba ya mpishi wetu nguli mwalimu MC Mary Kanana itakuwa inapita kwenye runinga yako, wewe semezana naye. Mitandao ya kijamii MC Mary Kanana, ukiandika tukianza neno MC Mary Kanana nadhani zinaanza kushuka zile peji zake Instagram na sehemu nyingine, utamuona kule. Msemezane kwa nia njema kabisa. Wengi wanakuambia umeolewa. Sasa wanahisi kwamba kwa umri wako utakujolewa. Asanteni sana, baki na Mary Kanana.
Kama nilivyosema hapo awali, leo tunaenda kupika pishi letu la sausage roll. Kwa kwanza tutaweka hamira, hivi ni vijiko 2 vya chakula. Changanya. Hii ni hamira ya unga, tutaweka pia vijiko 2. Hapa tuna chumvi, Lakini pia tunayo sukari, sukari ya kawaida tu. Tutachanganya hivi vitu vikavu vyote. Baada ya hapo tutaweka mayai. Baada ya kuweka mayai tutachanganya. Baada ya hapo tutaweka mafuta ya kula. Mpenzi mtazamaji, unga wetu uko tayari. Kwa hiyo tutaukata ili tuweze kutengeneza rolls ambazo tutatumia hizo sausage zetu. Utasukuma tu kama vile ambavyo unasukuma chapati, lakini isiwe nene sana. Baada ya hapo utakata, utaichonga na huku pembeni utapata size kama hii hapa. Utaanza kufunga hii nyingine kwanza hapa, itakuwa na upana huu, na isiwe nzito sana ili iweze kuiva ikikaa kwenye oven. Utaipaka mafuta. Baadaye utachukua sausage yako kama ilivyo. Hii ni hatua ya mwisho. Sasa tutapaka mayai kwa juu namna hii. Baada ya kupaka mayai, tutaweka ufuta. Huu ni ufuta tu ule wa kawaida, tutaweka kwa juu. Baada ya kumaliza, tutaweka kwenye oven moto 200 kwa dakika 15. Mpenzi mtazamaji, sausage rolls zetu ziko tayari kama ambavyo zinaonekana hapa. Zimeiva vizuri kabisa. Tutazitoa tuzihamishie kwenye sahani. Utapata muonekano kama huo. Mpaka hapo mpenzi mtazamaji, nakuwa sina ziada. Leo ulikuwa nami mpishi wako ambaye unaweza ukanipata katika akaunti yangu ya Instagram kama MC_Kanana Mary kwa ajili ya mapishi mbalimbali. Karibu sana mpaka wakati mwingine. Bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.